Mnaweza mkafanya nini kwa mpango wa dharura? Halafu njooni mfanye survey. Tumesema sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni lazima kufanya redesigning ya hii miundombinu yote. Kwa mfano unaangalia hapa unaona haya maji yaliyopita hapa yalikuwa mengi kweli kweli.
Vibaya,
Na haya yameshatengeneza mkondo toka huko juu yanakotokea na yanakuja na nguvu.
na anakuja na nguvu.
Sasa lazima mjue hivi, kwa mfano kama inanyesha kesho tunafanya nini? Na kwa kuweka miundombinu ya kudumu tufanye nini? Kwa hiyo ndio maana tunasema kila sekta ijitahidi kufanya survey, kufanya tathmini na kuchukua maamuzi ya dharura, ya hali ya dharura na hali ya kudumu ya muda mrefu.
Jana tulipata maji kwa namna ambayo hatujawahi kuona Morogoro. Wako hapa watu wenye umri kama wa kwangu wanakaribia miaka 60 wanasema wamekaa hapa hawajawahi kuona maji namna hii. Kwa hiyo jana Mwenyezi Mungu atupa mtihani wa maji mengi sana. Sasa hivi kama serikali ya mkoa, Mheshimiwa Waziri, tunachotaka kujifanya, kwanza kabisa tujipange, tuone tunarudisha huduma za muhimu. Maanake humu kuna watu walikuwa na maji, walikuwa na umeme, walikuwa na barabara hizi zinapitika.
Umeme.
Sasa kuna maji yamekuja jana na mamiti na makadhalika, kuna barabara mpaka leo hazipitiki.
Tulichokuwa tunafanya ni kuwatoa watu katika nyumba zao ambao walituama maji na kuwapeleka sehemu ambayo ni salama, ambayo ni nje ya maji, pamoja na kupata taarifa zile za aidha watu walitoka kwenye nyumba zao. Ni jumla kaya 157.
157.
Yeah.
Kurudisha mawasiliano kwa maeneo ambayo yamekata.
Mmeshaanza wapi?
Kwa Morogoro hapa kwa sababu ilitokea jana, tunategemea kuanza baada ya tathmini kukamilika ambayo itakamilika leo hii.
Itakamilika leo.
Leo hii jioni, kesho kwa wakandarasi ambao wako site hao tutawapa maelekezo.
Kwa hiyo kesho mko kazini. Yaani lazima kuanza.
Yes.
Unajua hatari ya hizi mvua, hatuwezi kujua kesho zitanyesha saa ngapi.